Acha nishike. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Mheshimiwa, sasa tuanze protokoli yetu kwanza, maana tuko msikitini hapa. Mheshimiwa Katibu wa wilaya yetu ya Temeke ambaye upo hapa kwa niaba ya shekhe wa Temeke, mashekhe wote wa kata zote za Temeke mliokuwepo hapa, pamoja na wenye viti akiwemo mwenyekiti mwenyeji Sheikh Totoji, maimamu, maustadhi, madarweshi wenzangu. Sasa nakuja huku sasa. Mheshimiwa mstahiki meya wetu ndugu yangu Umar Kumbi la Moto, babangu Sheikh Zakaria Digosi, wastahiki madiwani wa Mchikichini pamoja na kule Ilala, kakaangu Sheikh Saad na kuona hapo, na Mheshimiwa Bwana Azim, nawapenda sana. Mwenyezi Mungu awabariki, na mnachokifanya hichi mnatutia nguvu sisi na moyo mkubwa. Tunapata kuona namna gani mnatukimbilia na mnatuenzi kwamba nyinyi na sisi katika ile la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ni kitu kimoja. Mwenyezi Mungu awapitishe njia hiyo hiyo. Mheshimiwa Imamu wa msikiti wetu Bwana Idirisa na Mtindiga, nimuone sijui kwa wapi imamu akienda. Oh kaka, asante. Asante Sheikh, asante, karibu bwana. Wewe manake ndio mwenye shughuli hii. Innama ju'ila al-imamu liutamma bi. Ukitaka kuambia tutoke tunatoka hapa sasa hivi. Bahati mbaya sasa hivi misikiti imegeuka. Zamani imamu kisheria anaweza kumwambia fulani aingie msikitini na fulani atoke. Lakini sasa hivi hali imebadilika. Maamuma ndo mwenye uwezo wa kumwambia imamu usiingie. Mwenyezi Mungu akujalie Bwana Idirisa katika uongozi wako, muda uko hai hapa, uwe imamu yule wa kizamani. Mungu akupe satwa na mamlaka ya kuwaita watu msikitini na wakuthamini Waislamu wote, lakini bila kumsahau dada yetu Bi Sada, yuko juu huko. Mwenyezi Mungu nawe akubariki sana kwa moyo wako wa kutukimbilia katika mambo kama haya, akuondoshee kila aina ya changamoto za maisha, hususan katika kazi yako na kifamilia. Nirudie kuwaamkia tena kwa maamkizi mema. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa hakika shughuli ishakwisha. Shughuli yetu ya uzinduzi tukiita au ya ufunguzi ishafanyaje? Ishakwisha. Kwa vile Uislamu unazingatia zaidi dhamiri njema na nia njema kuliko hata vitendo. Innamal a'malu wa innama likulli mri'in, basi azma, nia ndio kila kitu. Kwa hiyo kwa nia yetu shughuli ishakwisha. Yaliyobaki haya mambo ni mapambo tu na kusisitizana. Nitangulize kwanza kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya tuliyoyafanya, kuanzia kusikiliza hutuba na kukaa msikitini kwetu na kuswali rakaa mbili. Mwenyezi Mungu ajalie haya yote ayakusanye katika mizani ya hasanatina, tuseme na amin. Iwe ni sababu ya sisi kufutiwa makosa yetu, tuseme na amin. Lakini iwe ni sababu ya kupanda daraja zetu. Na hata kama sehemu nyingine tumevuruga vuruga, hili la leo tulolifanya hapa, Mwenyezi Mungu ajalie liungeunge zile kungwao zetu za huko kwa baraka ya Mtume Muhammad. Mimi baada ya utangulizi huo nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa niaba yenu kwa kuhudhuria kikao hiki. Hiki ni kikao cha dhikri. Kikao cha dhikri. Hata kama hatukusema subhanallah, hata kama hatukusema alhamdulillah, hata kama hatukusema Allahu akbar, zile nia zetu tu eti tumekaa hapa tunazindua nini? Kama tulivyosikia hutuba, tayari hii ishakuwa ni dhikri. Na kikao kama hiki ndicho alichokitaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika Musnad ya Imam Ahmad, hadithi iliyopokewa moja kwa moja kwa Anas bin Malik, mtu aliokaa sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume kupitia ulimi wa Anas bin Malik na andiko la Imam Ahmad katika Musnad yake, anasema hawakai watu wa majtamaa qaumun, sawa, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hawakusanyiki watu katika mambo ya kumtaja Allah, kumkumbuka Mwenyezi Mungu, harakati zenye kuwamaanisha kuabudiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama sisi hapa hatushughuliki na chochote, tunashughulika namna gani tunamwabudu Mwenyezi Mungu. Ni dhikri, sio dhikri kubwa sana eh? Sasa kikao kama hiki, mkusanyiko kama huu, Mtume anasema illa nadahum munadin minas samai, illa nadahum munadin minas samai, isipokuwa atawaita mwenye kuwaita kutokea mbinguni awaambie anqumu maghfuran lakum, haya simameni, ondokeni, mshasamehewa. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Mwaweza kuona ni kitu kiduchu, na ndio maneno anaotuambia mara nyingi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tatizo letu kubwa kana kwamba hatuamini tunayoambiwa. Jana nilifika pahala nilikuwa nawaambia watu, kwa nini tutaingia motoni? Sijui kwa nini. Ni tabu kuingia mtu wa Mtume Muhammad. Pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote mwenye kusoma harfu moja tu kwenye Qur'ani inakuwa ni sababu ya kupata thawabu ngapi na kusamehewa makosa mangapi na kupanda daraja ngapi? Harfu hii. Na akasema simaanishi alif lam mim kuwa ni harfu moja, bali alifu harfun walamu wa mim. Ukisema alif lam mim, piga madhambi 30 ushasamehewa, thawabu 30 ushakula, daraja 30 ushapata. Sasa unadhani kwa mchana mmoja kama tunaishughulikia Qur'ani tu sisi kusoma tunapata thawabu ngapi? Ile alhamdu, hesabu harfu ngapi hizo? Alhamdu harfu 5, 50 umekula. Yale matatizo ya kukonyeza konyeza 50 ushaangusha, lakini ushasogea mbele hatua 50. Lillahi 6 hizo, piga tena. Yaani ile Suratul Fatiha peke yake ukiisoma kila siku wewe unaondoka. Lakini tunashughulishwa na simu, tunashughulishwa mtu akikaa na ana simu 3 mpaka 5, Voda, Airtel, Tigo One, Halotel, nini nyingine, Zantel, zote utasema anaangalia umbea uliokuwa katika Airtel, anarudi huko, akutamaki siku imekwisha. Tatizo letu al-imanu bilghaibi, al-imanu, na ndio hilo alilitaja Mungu mapema kabisa, alif lam mim dhalikal kitabu la raiba fi, mbele hudan lilmuttaqin, alladhina Yu'minuna bilghaibi, hakusema alladhina yu'minuna billahi. Mmechukua hiyo alladhina yu'minuna bilghaibi, kisha wayuqimuna sala wa mimma razaqnahum. Al-imanu bilghaibi awwalu shay, al-imanu yani kuamini haya tunaambiwa kutoka kina Sheikh Hassan hawa kama tulivyosikia hapa, ukayaamini moja kwa moja spiritually, ukayatia katika nafsi yako kwamba ili ndio nilikuwa nataka kulisikia ile. Ukilisikia haraka unaenda kulifanyia kazi, ndio al-imanu bilghaib. Mwenyezi Mungu atujalie kikao hiki kiwe ni kikao hicho alichokitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukiondoka hapa sote tuwe maghfur, Mungu atusamee madhambi yetu. Ili la kwanza, namshukuru Mungu aliotujalia mimi na nyinyi tukahudhuria hiki, sio jambo dogo. Cha pili ni mshukuru babangu Sheikh Zakaria Digosi, mzee wangu mimi sana. Nilifika hapo bwana akanambia, mimi nilikuwa najua uji, nikamwambia kuna afdalu na afdalu na watu wa lugha wanajua jayid na afdal. Hili kwangu ni jambo bora zaidi kuja, kwa sababu anategemea mtu yote anaweza kufa lakini anategemea akitangulia mimi aniachie mambo yake, kama yeye alivyotangulia mzee kamwachia mambo yake. Kwa hiyo namshukuru sana. Nisingekuja angeona do, mimi nikifa sijaacha mtu, mambo yangu yatapotea. Madamu yeye ameanzisha jambo zuri kama hilo, kupokea kijiti kutoka waliompokeza na akaendelea. Niwaambie kitu Waislamu, kuna kitu wenzetu wazungu wanakiita succession planning. Succession planning. Sisi tunaita khalfia. Nini hili? Ni somo au ni article ipo katika masomo mawili ukisoma, somo la uongozi au somo la mambo ya kibiashara. Kama unasomea biashara utasoma succession plan na inakuchukua miezi 6. Na kama unataka kufanya kazi hizi za mabwana hawa za uongozi lazima unasoma succession plan, lakini wao wanasoma miezi 3. Sasa sijui bwana Kumbi la Moto kachukua miezi mingapi? Unakwenda kipande kile, maana yake wewe utakuwa kiongozi siku moja, sawa? Miongoni mwa mengi utakayoyasoma kule, ujue baada ya wewe atakuja mtu hapo. Umemtayarisha na kumpendekeza nani? Tumsalie Mtume Muhammad. Sisi huku katika masomo ya dini wanaongeza na katika somo la tarbia, somo la malezi. Kama baba, ujue wewe ni baba, baada ya wewe nani atakuwa babake? Zamani humu watu wa pwani yalikuwa wanatokea mambo hayo pasi na kusoma. Wazee walikuwa wanajua kabisa, baada ya mimi katika watoto wangu 16 ni huyu, na ukipata bakti unaitwa. Niwaambie mimi katika miongoni mwa bakti nilizozipata siku 25 kamili kabla ya kufa mzee wangu Alhadi Omar Kawambwa Pongwa alinita siku 25 kabla ya kifo chake, kanita saa 5 za usiku. Uko wapi? Kaambia niko nyumbani babangu. Akasema vizuri, saa 5 kama uko nyumbani sawa sawa. Unaona eh? Njoo unipeleke Vikindu. Nitoke kwangu nyumbani nije Kariakoo nimchukue nimpeleke. Alikuwa na miji mitatu. Sasa siku alikuwa pale ili nimpeleke mji wake wa Vikindu. Nikaenda Kariakoo nikamkuta yuko nje, hana hata mpango wa kuondoka. Eh bwana vipi? Sasa sina haja ya Vikindu wala chochote, nilikuwa nataka nikuone, kuna maneno leo nataka nikwambie. Akatokea mtu mmoja ananijua kama imamu shehe kidogo, akataka kuniwekea kitu, akasema kiti nikae. Akaambia huyu leo akae kwenye kiti, mimi ndo nitakayekaa kwenye kiti, toa kiti chako. Nikakaa chini kabisa, Kariakoo mtaasukuma kwenye vumbi, shekhe anapajua, bwana anapajua, kaka zangu akina Shekhe Azim anapajua pale. Akanambia mimi sina maneno mengi, nimekuita na kanikuuliza kitu moja, unajijua kama wewe baba? Nikamwambia najijua. Kivipi? Nikamwambia sina watoto, na watoto 9 mimi.
Mimi na watoto 9. Ambia sio ubaba huo. Ubaba wa kina Kawambwa wote unajijua kama wewe ni baba. Sasa nikamwambia hilo sijui. Akaniambia kuanzia sasa wewe ndio baba yetu, mpaka mimi Alhadi wewe ni baba yangu wewe sasa. Tumsalie Mtume Muhammad. Una maana gani? Akanionyesha mguu. Naona hii miguu yangu hii miguu inaniambia je? Mimi naiona ya kawaida, lakini sasa kila nikiitizama hii miguu ananiambia Ramadhani inayokuja hapo ni siku 25 kabla ya kifo chake. Alikufa Ramadhani 5. Sasa utajua ni Shabani ngapi? Shabani ngapi utajua kupiga hesabu. Ambia hii miguu yangu inaniambia mimi Ramadhani hii sifiki, na kama nitafika Ramadhani hii siimalizi. Kwa nimekuta hapa kukukabidhi ubaba na kukuachia watu fulani fulani fulani, hawa ndio wenzio, hawa na hawa hawa. Alinitajia listi kubwa sana. Miongoni mwa miujiza alionionyesha, kanitajia kaka yake yeye, baba mmoja mama mmoja, aliokuwa yuko kitandani, tunasikilizia kesho au kesho kutwa, mpaka yule kaniachia. Nikamwambia unataka kuniambia mzee wewe nitakuzika kabla ya yule mzee Rashidi? Akasema yule hana ujanja wa kufa kabla ya mimi, hana ujanja huo. Walidi utanizika mimi kisha utamzika Rashidi. Na ilikuwa hivyo hivyo. Siku 40 kamili baada ya kumzika Alhadi nikamzika Rashidi. Waliokuwepo wote wanakumbuka. Hii nimeleta kama mfano kuonyesha watu wa zamani walikuwa na kitu kinaitwa khalfia, wazungu inaitwa succession. Na nyie mliokuwepo hapa mfano mzuri tumeusikia kwa babangu Shekhe, kataja listi, mzee Digosi akamwachia nani, baada ya mzee akaachia nani, mwisho yeye nani. Ndio Uislamu. Ukiitaka somo hilo kwenye Qur'ani usipate tabu, nenda katika sura Maryam, iko aya kabisa. Tumsalie Mtume Muhammad. Ma faratna fil kitabi min shay'in. Kule Qur'ani inasema fakhalafa min ba'dihim qaumun khalfun adha'u salata wattaba'u shahawati fasawfa yulqauna ghayya. Hii sika mukhtalita. Sawa. Fakhalafa min ba'dihim khalfun, Mungu aliwataja watu kisha sasa baada ya hawa wakaja watu, lakini watu hawa waliokuja hawa khalfun, naona khalfia, hawa hawakuwa kama wale watu hawa. Adha'u salata, walipuuza swala, watabau shahawati, na wakataka wakafuata matamanio ya nafsi. Hawa wamefeli, fasaufa yulqauna ghaya. Mungu asijalie katika hawa. Sote hapa tuwe khalfun, ambao tutasimamisha swala, tutaamirisha misikiti ya Mungu, lakini vile vile hatutofuata shahawati. Mwenyezi Mungu atutie peponi. Namshukuru sana bwana mkubwa kwa namna hizo mbili, lakini nawashukuru viongozi wa msikiti huu kwa sababu wakati tuliokwenda nao sasa hivi wanatisha, na hakika mlijua kama nitakuja, ndivyo sivyo? Kuna watu wengine mkisikia fulani anakuja, huyu asije, lakini nyinyi najua atakuja Walidi, mkasema aje, ndivyo sivyo? Mwenyezi Mungu awabariki na nyinyi. Hadha indalla ala shay'in fa innahu yadullu ala kamali mahabbatikum ilayya. Mungu anaonyesha namna gani tunapendana. Maneno yangu mafupi namaliza hivi. Tupo msikitini na nina hakika kuna jambo nilikuwa nalisikia hapa katika risala, mzee wangu anasema nyinyi ndo mlojenga msikiti huu. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Muingie katika haya tuliyosikia katika hutuba hapa. Man bana lillahi masjidan bana lillahi lahu baitan fil janna, na hadithi hizo ziko nyingi. Mwenyezi Mungu awalipe. Na wallahi naambia mtayaona malipo yenu kule, mtashangaa. Muendelee kuyapata hayo. Msikiti ushapatikana kwa kiasi hiki na utaendelea zaidi ya hapa. Na inshallah Mungu atajalia hizi nyumba zote zilizozunguka msikiti zitaingia ndani ya msikiti. Sema na amin. Tena amin. Tena amin. Tuwe hivyo. Sasa hivi tuwe na mahesabu ya kuwa na maeneo makubwa kwa ajili ya mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuuendesheni msikiti huu kama tulivyoisikia hutuba. Sina haja ya kurudia yale. Yale yamekuwa mazuri sana. Na Mungu amemjalia khatibu wetu Sheikh Hassan alikuwa faswaha, katupa neno baada ya neno. Tukirudia yale tutaharibu. Kullu shay'in yanfa'u bifadlin illa al-kalam. Kila kitu kikiongeza kinafaidisha Isipokuwa maneno ukiongeza yanaharibu. Kwa nikiongeza maneno yale yataharibu. Msikiti ni kimbilio. Msikiti, nasema hayo kwa sababu niwaambie, nimeiona misikiti mingi ni kimbio. Watu badala ya kukimbilia msikitini, sasa hivi watu wanakimbia misikiti. Msijisahau, mimi ni imamu wa msikiti wa Kichangani. Huu sasa ni mwaka wa 33. Nimechaguliwa pale hali ya kuwa imamu mwaka 1990. Mwaka 1900 na yani ndo fresh natoka masomoni, nilipokelewa na kina Sheikh Kasim bin Juma msikiti wa Mtoro. Sheikh Hassan anakumbuka. Nikaanza kuswalisha pale kidogo, lakini baadaye kupitia kwa kina Sheikh Abubakar Mwilima, Mungu alaze kheri pema peponi, wakaniomba nije Kichangani. Mwaka 90 nimeanza kuwa naswalisha pale tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 90 mpaka leo. Nimeona mengi sana. Miaka 23 nimekulia msikitini, naijua vizuri. Yani mimi msikitini kama samaki ndani ya maji. Usisahau samaki aogelei ndo anaishi mle. Usije ukasema ngoja nikashindane na samaki kuogelea. Yule aogelei anaishi kwenye maji. Wewe atakushinda tu, utaishiwa na staili ya kuogelea na pumzi itakwisha, utakufa, tutakuletea machela, utaondoka. Lakini mwenzio akitaka kulala mle analala hata na wasiwasi, anauza, ananunua, anazaa mle mle. Wewe huwezi kufanya mambo hayo. Sasa ndo mimi na misikiti miaka 33 sio kidogo, na uijua misikiti mpaka harufu yake na yaliyomo. Ndio maana nikasema tufanye misikiti ni sehemu ya kukimbilia na wala isiwe misikiti ni sehemu ya kuikimbia. Na siku zote mtu anakimbilia sehemu yenye sakina na amani, na anakimbia sehemu yenye kukosa amani na vita. Hawezi kukaa. Misikiti yetu sasa tumeibadilisha imekuwa ni vita. Mungu ajalie msikiti huo usiwe hivyo kabisa. Na nimepata bahati nyingine katika umri wangu, na miezi 8 sasa Mwenyezi Mungu amenijalia nimekaimishwa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Nilivyofika tu katika ofisi nimekutana na kesi zinazohusu migogoro ya misikiti. Nikikutajia hapa najua wote mtasema inna lillahi lillahi, najua. Nimekutana na kesi ya msikiti mmoja umeuzwa milioni 4. Ipo, ukija kwenye meza yangu nitakuonyesha, huu hapa msikiti umeuzwa. Nimemwambia bwana meya siku alokuja Tabata. Na bahati mbaya alouza baada ya kuchukua hela tu muda mfupi kafa. Kwa hiyo kawaachia zogo watu. Mwenye mali alonunua na utaka msikiti wake, na kweli kauziwa halala tayyiban. Ngoma ninayo mimi. Sio hivyo tu, na kesi ya msikiti pale, mtu kaenda kuchukua bondi benki kwa hati ya msikiti. Mmeona naanza kuhesabu vitu hivi? Yaani kaangaa kapanga mipango na nini, viongozi wawili watatu kadha pap, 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 wamekwenda benki moja wamechukua milioni 200. Kwa hiyo msikiti unataka kupigwa mnada Keko Magurumbasi. Nataja na maeneo, sijui mnanielewa. Jana nimepokea kesi nyingine, hilo ndo mliangalie hilo. Katokea mtu kama hivi, naona msikiti unaendelea kujengwa huko. Kuna matapeli sasa hivi wanakuja hapa mjini hapa. Mnataka kujenga? Basi kuna mtu yuko Omani huko ana hela nyingi sana, lakini ili mpate hilo tieni milioni 20 ili mpate milioni 200. Wamepigwa watu wengi sana. Kweli shekhe? Basi kesi hizo ninazo nyingi, moja imekuja jana ofisini kwangu pale pale kwa shehe wa mkoa wa Dar es Salaam. Sawa? Sikwambii matatizo ya wazee na vijana. Yaani kuna kesi nyingi wazee na vijana misikitini. Nazo kesi hizo. Nazo kesi hizo wasomi na wasio, nazo kesi hizo. Lakini nazo kesi hizo za kimadhehebu. Huyu anataka tuswalie hivi msikitini kwetu, huyu anataka hivi, mwingine anataka mguu juu, mwingine yani nazo zote zipo hizo.
Hiyo mguu juu mnashangaa. Mimi imenikuta hapo hapo Kichangani nilipokuambia ninaswalisha siku nyingi. Nimeingia siku moja nimemkuta mtu anaswali pembeni kule, mguu kapandisha hivi, kaweka wa kulia, wa kushoto ndo uko juu hivi. Nikamwacha mpaka mwisho. Namjua yule mtu anatembea vizuri. Baada ya swala nikamsogelea. Mimi si ndo kiongozi msikitini? Bwana pole, nimempa pole, nikajua mguu. Anambia pole nini imamu? Hii wewe. Hii nimefanyaje? Akaniambia sikiza Walidi, kama umeshindwa kuwa kiongozi hapa msikitini ondoka bwana. Ananishuti moja kwa moja. Sikiliza Walidi. Haya, nimefanyaje ya Rabbi? Nimekwenda kule maji yatoki. Nimetawadha uso, mikono nimepaka kichwa, kuja mguu wa kulia maji yamekwisha, mguu wa kushoto umekosa. Ndio nimeutoa huu, haumo. Kautoa, umekosa udhu. Kimoyomoyo ningeambia singeukata kabisa. Kwa hiyo nina kesi, nina kesi, nina kesi nyingi nazijua. Yaani ukiniambia habari ya msikiti, narudia tena, ni samaki ndani ya. Naomba msikiti huu uwe ule tuliousikia hapa. Hapa tumeusikia msikiti wa Mtume Muhammad. Hapa tumeusikia msikiti anaotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innal masajida lillah. Innal masajida mbele fala tad'u ma'a Allahi, ni Suratul Jinni aya namba 18. Cha ajabu. Tukasikia nyingine ipo katika Suratul Tauba namba 18 hivyo hivyo. Mbele anasema innama ya'muru masajid Allah. Kataja vizuri Sheikh Hassan, Mungu ambariki. Ile Suratul Tauba namba 18 na ile ya mwanzo Jini aya namba 18. Mungu anajua kwa nini kapiga 18 18. Umeelewa vizuri? Msikiti huu tuliosikia hapa kwenye khutba, natarajia uwe ndio huu. Sawa? Tushirikiane kuuendeleza, tushirikiane kuulea. Msikiti unatakiwa kulelewa. Tumesikia msikiti unalelewa kwa namna mbili, hisian wa maanawiyan. Ilmu kubwa ile imetoka kihisia tu ujenge, yani kila unachokiona humu wewe una haki yako kukirekebisha. Utatoa taarifa tu kwa imamu na kwa uongozi, bwana, ili feni aliendi, tufanyeje? Isiwe feni haiendi ndio mwanzo linaanza, hatufai. Pale mimi Kichangani nishakutana, kuna kipindi bado kidogo nitolewe, kisa tu nani wa kuzima taa. Nani wa kuzima taa, nani wa kuwasha feni na kuzima, hilo nalo ni zogo. Na wala siku moja swala ya alfajiri baridi, unajua Dar es Salaam inatokea kipindi cha baridi yetu pia, eh? Na sisi watu wa pwani baridi ile hatuiwezi. Allahu akbar. Tumemaliza kusikia alfajiri raka, adhana ya kwanza, tukaswali raka mbili kablia, tunasubiri tuswali faradhi. Feni hata moja alijawashwa. Katokea mtu huko, yeye kafikia kwenye switch. Basi ile anamaliza tu, mwingine kaanzia huku ta, yule kawasha, yeye kazima. Basi anawasha, anazima, mwisho ameingiliana. Kwamba kijinga bwana. Misikitini hivyo. Kwa nini nawaambia hivi? Shetani hakai baa. Shetani hakai, hayupo kule, kishamaliza kazi. Shetani hakai lodging na guest house, hayupo kule, kishamaliza kazi, anayotaka wafanye watu wanafanya. Shetani kila sekunde hapa tunaye. Kikao hichi shetani hakipendi. Unatoka nyumbani mguu mosi mguu pili, unakuja huku unamuudhi shetani. Kwa hiyo akikukosa kosa kule, huku huku kwenye faida na wewe huku ndio anapokutaka huku. Unajikuta una ukorofi tu, simtaki imamu mimi. Kafanya nini? Ngoja niwape wengine. Siku moja pale Kichangani pale, unajua tatizo kama nilivyoanza Sheikh Idris, mtu wa kwanza asiopendwa misikitini imamu. Naona watu wanacheka.
Anacheka tu kwa sababu nasema ndimo. Mimi pale na maimamu wenzangu watatu. Mimi mara nyingi nakimbia kuswalisha swalisha. Siku hiyo bwana kuna mtu kapata uchizi mpya. Unajua yule mwendazimu mpya ndo kwanza unaanza tu wazimu, wala hajachafuka bado, kachomekea bado, yuko fresh na mabegi yake, kapata wazimu. Ndugu zake wakagundua huyu bwana kachanganyikiwa leo, anafanya fanya fujo, akatoroka nyumbani, wanamtafuta kumkamata, wakamkosa kule Kagera Magomeni kule. Kwa bahati nzuri kaingia msikitini Kichangani. Alipoingia Kichangani akasema alhamdulillah, humu tutamkamata vizuri. Kaja wakati wa swala ya alasiri, kaingia watu wanaswali, wako sijui rakaa ya pili au ya tatu, ala anahu ma'mumun masbuq, maamum alo akaunganisha naye tap. Wale nao wameingia ndugu zake wakamwona anafanyaje, ilikuwa afanyeje? Wamkamate pale pale. Nao majahili nao wakafunga swala, haijulikani umetawadha saa ngapi. Yani ilikuwa pale akamatwe, apigwe kamba, waende naye hospitali. Wao nao wameswali, swala imeenda, wamechelewa wale. Sawa, imamu katoa salamu. Kutoa salamu, hawa wazima wanainuka wanakamilisha swala, yule mgonjwa sio kaondoka, anakwenda kule kwa imamu, anawauliza tu, nyie huyu anafaa kwa imamu huyu? Wote mmekaa hapa mnaona huyu anafaa kuwaswalisha? Sawa. Tatizo kubwa, imamu kabaki subhanallah, mtu anakuja. Wale sasa ndugu zake wakaona, oh, tushaharibu. Wamefungua swala, wanamkamata. Basi walipigwa hao. Mwacheni aseme, mwacheni aseme. Mmenielewa? Kwa sababu bado msafi yule hajachafuka. Mwacheni aseme. Jamani, huyu mwendazimu, mwendazimu gani bwana? Tuambie mabaya ya imamu, tuambie, tunataka kujua. Maimamu hao wana mambo mengi sana hao. Kwa wekeza watu hawa. Bure kaingia makosani imamu pale. Naomba msikiti huu usiwe hivyo. Najua umeanza vizuri na mna moyo mkubwa. Hayo yote ni kama dondoo tunayatoa. Uwe msikiti wenye picha kama msikiti wa Mtume Muhammad. Msikiti huu utoe mashehe wengi. Utoe kwa maana gani? Imam, msikiti ni darasa. Hakikisha una darasa hapa kila siku, nyakati mbili muhimu, baada ya swala alfajiri na baada ya magharibi. Ndio misikiti tuliyoona sisi. Watu wengi ukisikia mashehe wamesoma misikitini kabla ya kuja hizi jamii walizokwenda kina Sheikh Hassan. Wenyewe wanasema maneno yao, nahnu taallamna fil jami' wa antum taallamtum fi jami'ah wa laysa dhakaru kal untha. Inaeleweka vizuri? Wataalamu ndio wameelewa. Nahnu taallamna fil jami'i wa antum taallamtum fil jami'ah wa laysa dhakaru. Sisi tumesoma katika jami ni mudhakkar, nyie mmesoma katika jamia muannath. Wataalamu wenyewe wameelewa. Kwa maana hiyo kwamba ukisikia hao wakina Bukhari, wakina Tajul nani sijui mashekhe wakubwa wakubwa wote wamesoma misikitini fi jawami, hawajasoma katika jawamia. Baadaye tena katika kuendesha endesha mambo watu wakaenda katika vyuo vikuu. Naomba imamu uimarishe msikiti huu katika moja ya njia zake, weka darasa watu wamsome Mungu na Mtume Muhammad msikitini humu. Na maamuma mna tatizo kubwa sana. Maamuma kuswali, mnaswali, mlipozisomea hizo swala si ndio hatupajui. Ndio tatizo lake linatokea, maji yakikatika mguu uliokosa maji unautoa, kwa sababu swala hii hujaisomea. Ukiisomea swala unajua cha kufanya pale, weka darasa. Imamu weka darasa. Tena nikupe siri, mimi kwa nini nimekuwa imamu Kichangani? Ni kitabu cha babu tu, Risalatul Jamia. Nimeisomesha ile, nilivyoanza nataka niwaswalishe. Basi babu ikianza ikiisha naanza tena miaka kama 7. Kwa sababu bwana maneno huko Kichangani yupo mtoto yuko vizuri anaweza. Ndio mpaka leo wao wanataka kusomeshwa. Na nyie jamani, jamani hizo swala zinatakiwa kusomewa. Tuseme ni inshallah. Tuseme ni inshallah. Tuseme ni inshallah. Mumuunge mkono imamu na viongozi atakapoanzisha darasa.
Na imamu uwe mvumilivu katika hilo. Wakati mimi naanzisha darasa pale Kichangani, nimekwenda vizuri mpaka mzee mmoja siku moja nilikuwa nasikia kama hivi nasomesha hapa, mmoja yuko pale anaambia, wewe bwana, mbona uingi darasani kusomesha? Walidi anasomesha vizuri sana. Akaambia mimi nikasikilize nini pale? Mimi ninayajua hayo ya Walidi kabla ndoa ilomzaa Walidi haijafungwa. Imamu ukisikia hayo usitataliki. Umeelewa vizuri? Anasema yule mzee anaambia, wewe bwana, wewe nikaipa nipoteze wakati. Hayo anayosema Walidi ninayajua kabla ndoa iliyomzaa yeye haijafungwa. Lakini mimi niliendelea. La an yahdi Allahu laka rajulan wahidan khairun laka min humurin na'am. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Ajalie haya yote tuliyosema haya kama mlivyoyasikia kuanzia kwenye hutuba, tuyatie katika nyoyo zetu, tuyapokee kwa mtima wa